Zailisa ni superstar kwa sasa kumzidi Manara. Alafu Zailisa kwa sasa na Rushaina na wengineo wake zake wote Manara wanaanzisha kikundi cha vikoba, wanaanzisha kikundi chao, maana ni wengi. Manara, nilikwambia rafiki yangu, mwanamke ani mwanamke wa kumuoa sio wa kukutana naye sehemu ya starehe ukiwa umelewa na yeye amelewa, alafu mwatongozana mfunge ndoa, alewa na ale watoto. Alafu sasa hivi unataka mwanamke kama akulelee mtoto kweli? Mwanamke uliyemkuta sehemu ya sherehe, sehemu ya starehe, amelewa njui na wewe umelewa njui, alafu mnasema tunaoana kulelea watoto. Chakwambia tafuta mwanamke ambaye sio superstar, mwanamke kutoka vijijini huko, hata wapi huko kwa Lushoto, oa mwanamke ndio kae naye, utazeeka naye. Lakini sawa na wewe unataka mambo makubwa, unataka sifa, unamwacha mwanamke anamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatembea kichwa wazi, amevaa vimini, hajistiri, anamwasi Mwenyezi Mungu. Alafu wewe unataka mwanamke yule akutii wewe. Yaani mwanamke anamwasi Allah, anamkosea Allah, anamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu akuheshimu wewe na akusikilize wewe. Umeshindwa kutengeneza mwanzo, na nishakwambia tengeneza mwanamke wako awe ni mcha Mungu. Ungemtengeneza kiucha Mungu na kiibada, hata Mwenyezi Mungu angetilia baraka ile ndoa yako, angebadilika. Wangapi wanabadilika bwana? Lakini umemwacha mwanamke awe superstar, awe maarufu, vitu kichwa wazi, mapaja nje, au unataka kuheshimu wewe wakati Mungu anamwasi. Tafuta mwanamke kijijini, oa Manara, acha ujinga. Mwanamke atafuti baa, mwanamke kuoa ndio baa. Mtia mimi hasira, hasira ajabu ajabu. Mimi na hasira mbaya. Na wewe pia mwili yako wewe. Wewe umeenda kwenye alkaba Mwenyezi Mungu, usimposti mwanamke amevaa kipenzi na kichupi. Ngoja mtaona mimi ndoa yangu mimi na Chukiranga. Chukiranga atakuwa mcha Mungu, Chukiranga atakuwa mwenye kujistiri, Chukiranga ataijua Qur'ani, Chukiranga atamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Chukiranga hatotembea kichwa wazi wala mapaja nje.